Binti Bora, na leo ni Jumatatu, siku yetu pendwa. Hapa tunakutana mabinti Jumatatu saa 3 usiku. Tukikutana hapa tunakuwa na mada, tunazungumza, tunakuwa tuna vitu vyetu mabinti kwenye kijiwe chetu kujadili yale yanayotuhusu katika maisha yetu ya kila siku ya kutufanya tuzidi kuwa mabinti bora. Na nikukumbushe tu kipindi hiki unaweza kukiona kila Jumatatu saa 3 usiku, Jumatano saa 5, lakini na marudio pia ni Jumapili saa 4 asubuhi. Usiangalie peke yako basi, mshtue pia na shoga yako. Mimi naitwa Sizia Puya, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu.
Teresa Mbulumi, rafiki yako kwenye TV yako, kama unavyoniona hapa muda huu na kama unavyoona uso wangu umependezwa, nimependezeshwa na the one and only Falhati Makeup. Unaona hapo chini, mimi na mwenzangu tumenyuso, tupo kama wadoli.
Jamani, yani kama darasa 3B.
Au sio? Tumependezeshwa na Falhati Makeup. Nikukumbushe kitu kingine tu, tunapatikana katika vingamuzi mbalimbali ikiwemo Star Times na Continental. Star Times kwa mnaotumia dishi ni channel 446, mnaotumia antena ni channel 102 na mnaotumia Continental ni channel namba 10. Mitandao ya kijamii dada lao.
Mitandao ya kijamii andika @TBC2 online, Instagram, Twitter, Facebook, Thread. Pita kwenye mitandao yetu jamani, follow, mtumie linki shoga yako. Naye afollow, mwambie huku kuna mambo mazuri huku, maana kule tunaposti kila kitu kuhusu TBC2. Utasikia vitu vingi, matamasha, matukio, tukiwa tuna jambo letu Binti Bora au jambo letu kwenye kipindi chochote, utatupata pale.
Safi kabisa. Bila kupoteza wakati tuelekee moja kwa moja kwenye mada yetu tulionao siku ya leo kwenye Jamvini, ambao ndo sehemu yetu ya kwanza kwenye Binti Bora, sehemu yetu pendwa kwa sababu tunakupa mada zinazolisha ubongo wako, zinazojaza madini katika ubongo wako. Leo tunaongelea mchango wa kijana wa kiume kwa maendeleo ya binti. Dada, una watoto wa kiume na wa kike.
Mimi na watoto wa kiume mkubwa sana, kwa sababu kijana wa kiume kama sio binti kwake anaweza kawa dada, mke mtarajiwa, sijui rafiki yake, anaweza kaa shemela.
Unahisi kaka ana mchango kwa dada? Ndio.
Kwa hiyo anaweza kaa shemdangi, anaweza kaa girlfriend wake.
Shem darling.
Kwa hiyo ukiangalia ana nafasi nyingi sana kwa huyu mtoto wa kike. Kwa hiyo asiposimama kumsaidia huyu binti, kuna uwezekano mkubwa sana akapotea. Na yeye ndo mdau namba 1.
Ndio.
Na bahati mbaya mtoto wa kike anaweza kaa sio rafiki wa mama, sio rafiki wa baba kwa wakati mwingine, lakini akawa karibu sana na kijana fulani wa kiume.
Yep. Fulani ya kiume
Kwa hiyo yule asipomsaidia huyu kukaa sawa, mambo yanaweza siende vizuri.
anapotea.
Tusimalize uhondo, twenzetu tukasikie Jamvini kuna kitu gani na nini kimesemwa, ili sisi tupate kujifunza zaidi. Karibu Jamvini.
Mtazamaji wa Binti Bora, kama ndo kwanza unafungua runinga yako, nikwambie tu hujachelewa. Tupo katika sehemu yetu ya kwanza, nayo ni Jamvini. Na leo kwenye Jamvini tutakwenda kuzungumzia mada very interesting, nayo ni mchango wa kijana wa kiume katika maendeleo ya binti. Ndio maana Mungu hata alivyoumba aliumba mwanamke na mwanaume, kwa sababu alijua tunategemeana na tunahitajiana. Kwa hiyo wewe kijana wa kiume, binti hawezi kuendelea au kufikia malengo yake au mafanikio yake bila wewe kuwepo na bila wewe kumshika mkono kwa namna moja ama nyingine. Basi leo tutakwenda kusikia ni namna gani wewe kijana wa kiume unaweza kumsaidia binti au unaweza kuwa mchango katika maendeleo yake. Ninaye mgeni hapa studio, tutakwenda kusikia na atatueleza mengi. Wewe kijana wa kiume, wewe kijana wa kike, ufahamu ni namna gani sisi kama binadamu tunategemeana ili wote tuweze kufikia malengo yetu au pale tunapotarajia kufika. Karibu sana baba.
Asante sana.
Naamini mtazamaji atakuwa na shauku ya kufahamu wewe ni nani na unajishughulisha na nini.
Mimi naitwa Selemani Bishagazi. Kazi, mimi nafanya vitu vingi sana, ila moja ya kitu ambacho nakifanya ni kutetea haki za wasichana, lakini pia nimefundishwa na mashirika mbalimbali ya wanawake. Mimi nilikuwa nazurura tu mtaani, natembeza mitumba, natembeza nini, lakini wamama wakaniona wakasema unataka kutusaidia. Kwa hiyo nimepikwa na shirika la TGNP, UN Women, WiLDAF, LHRC, wamenitengeneza kusudi angalau nitoe msaada kidogo wa kuelimisha wanaume wenzangu, vijana na watoto, twende kwenye usawa tunaosema. Kwa hiyo mimi ni mwanajamii, lakini ukifika Kipunguni huko ninapoishi, ukisema naenda nyumbani kwa mwanaharakati, hakuna mtu, kila mtu, hata mtoto mdogo atakuleta.
Sawa kabisa, naamini kwa utambulisho huo mtazamaji atakuwa ameweza kufahamu. Lakini tunaposema mchango wa kijana wa kiume kwa maendeleo ya binti, kwa haraka haraka hapo naelewa nini?
Kwanza kwa kifupi, nimependa ulivyotambulisha kwamba tuliumbwa mwanamke na mwanaume. Mwenyezi Mungu wakati anaumba alianza kuumba mwanaume. Ukisoma vitabu vyetu vitakatifu, hivyo vinakubali kabisa kwamba baada ya kuona mwanaume kuna vitu vimemshinda, akatengenezewa msaidizi.
Na hii labda itasaidia watu wengine ambao wanaona mwanamke ni kitu kingine tu. Tunapotafsiri neno msaidizi, unapoomba msaada ina maana umeshindwa. Ina maana kuna vitu ambavyo mwanaume vinamshinda kwa muono wa Mwenyezi Mungu, lazima visaidiwe na mwanamke. Kwa mwanaume hawezi kukwepa kushirikiana na mwanamke.
Mwanamke.
Mtoto wa kiume hawezi kukwepa kushirikiana na mtoto wa kiume. Kwa swali lako mimi, kwa mada ambayo tunaiongelea hapa, kwa mchango wa kijana katika kumsaidia binti au kwa mabinti, kwa jamii yetu sisi bado ni ngumu, sio sana, lakini ni muhimu. Wanawake, wasichana wanavyolelewa na wavulana wanavyolelewa, wamekuwa tukipishana. Yaani hakuna sehemu wanapokutana. Naongelea kwa jamii zetu walioko vijijini huko, dada akienda kuchota maji, kaka aenda kucheza mpira. Kaka anasoma, dada anaosha vyombo. Dada saa nyingine tulikotoka kaenda shule, kaka kaenda shule, dada anatafutiwa mchumba. Kwa hiyo tumekuwa hatuna sehemu ya kukutana. Mwisho wa siku ulimwengu unavyozidi kubadilika, wanaume tunavyozidi kuwa wavivu, sasa tunaona kumbe tunamhitaji msichana au mwanamke kumsaidia mwanaume. Zamani ilikuwa ni tofauti kidogo. Dada alikuwa hajui hata hela inatafutwaje, hajui hata mazao sokoni yameuzwaje, hashirikishi chochote kwenye masuala ya pesa. Lakini kwa sasa hivi tunaona baada ya wanaume kushindwa majukumu, baada ya vijana kushindwa majukumu, kutowajibika, tunahitaji na mchango wa msichana. Sasa tunauhitaji, lakini kwa sasa hivi tunatakiwa kuendelea kuongea, kuendelea kuelimisha, ili kusudi msichana ajue, mvulana ajue, mimi nao msaidia dada yangu natengeneza kesho. Na tuangalie mifano tu ya kawaida. Mimi natoa elimu vijijini huko, nazurura tu sana. Ukifika sehemu kauliza wazazi kwamba hivi ulimsomesha mtoto wa kiume na ukamsomesha mtoto wa kike, na niongelee si kwa ubaya, muulize angalau hata dada, hata kama kapata elimu ndogo, kijana kapata elimu kubwa, na anasaidia zaidi nyumbani. Hata kaka wanakiri kwamba dada zetu wanasaidia zaidi wapi?
Wanasaidia zaidi nyumbani.
Nyumbani. Na wanakiri kwamba dada hakumpa msaada, yani kwamba dada alikuwa anaonekana kitu tu kipo hapo. Sasa familia bado tunatafakari, na mimi nikiwemo na wewe, kwamba je, huyu dada angekuwa anapata msaada wa kuambiwa wewe labda wewe ni wa thamani, wewe una nguvu, tukampush tukampa elimu, kaka akamlinda dada. Yani dada akilawitiwa kaka halali, dada akibakwa kaka halali siku hiyo, dada akikeketwa jamii nzima ya wavulana wanasema kakeketwa. Yani wanawaza kwamba wakimwona dada wanaona ni mbunge, waona ni waziri, wanaona ni mwenyekiti wa kijiji, waona ni mwenyekiti wa mtaa, waona ni mama bora, wanamuona kama unavyoona kina Tulia Ackson na Mama Samia. Kwa hiyo vijana wangefikiria kuwaona dada zao wakiwa hivyo, hata madhira anayofanyia asingefanyia, kwa sababu kabla hajamfanyia ukatili yoyote ile, angeona kila anachokiona kwamba namfanyia ukatili mwenyekiti wa kijiji, namfanyia ukatili mtendaji, namfanyia ukatili mtangazaji ajaye. Kwa hiyo mtazamo wa vijana kwa dada ungebadilika, na unavyoanza kubadilika sasa hivi, nafikiri wasichana tungekuwa na dunia ambayo imebadilika. Kwa sababu changamoto zinazotokea sasa hivi zinasababishwa na wanaume.
Imebadilika kabisa.
Saa nyingine tungetumia na akili za wanawake ipasavyo. Vipaji vya wanawake ambavyo tunaviua kwa kuambia nyie hamfai vingetumika ipasavyo, tungekuwa na dunia tofauti kabisa kabisa.
Sawa kabisa. Na kwa kusema hayo, unadhani sasa katika kazi za kijamii kijana ana mchango gani kusaidia harakati za binti?
Kwanza, kijana anatakiwa amtangulize binti mbele. Kijana anatakiwa asome maandiko matakatifu kwamba sisi baada ya ulimwengu kutushinda tuliletea wasaidizi. Kijana anatakiwa thamini kwamba na mwanamke ana akili. Umeona? Kijana hataki kujiona yeye ni kuku, yani binti ni kuku, yeye ni tai. Anatakiwa kwanza ajue kwamba sisi tunafikiria kwa usawa, tunafikiria kwa pamoja. Kuna vitu ambavyo mvulana hawezi kufanya na msichana hawezi kufanyaje kufanya.
Kufanya.
Tukishajua kwamba binadamu wote ni sawa, mchango sasa ndo tutakuja kwenye mchango wa kijana kwa binti utakuwa nini sawa. Kwanza kijana anatakiwa kwanza kuondoa hizo fikra. Ndio kitu cha kwanza anatakiwa kufanya. Yaani asifikirie kwamba huyu ni mwanamke tu, ni mtu wa kuolewa tu, ni mtu wa kukaa nyumbani tu, ni mtu wa kutumikishwa tu. Ajue kabisa yeye ni binadamu kama binadamu yeye alivyo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mchango wa kwanza wa kiume unaotakiwa kufanyika ni kijana kutambua kwamba binti ana uwezo kama mimi, sawa, ana akili kama mimi, anaweza kufanya vitu kama mimi ambavyo hata mvulana anaweza akafanya. Tofauti tu kuondoa mambo ya kibiolojia ambayo kijana msichana anaweza akapata mtoto, mvulana anaweza akabeba mimba, mvulana anaweza kubeba nini? Mimba. Lakini mambo mengine yote inatakiwa hata fikra za vijana wanatakiwa kubadilika kuona kwamba binti anaweza kufanya kila kitu, na ndio tutaanza kusukuma sasa kusonga mbele kwa pamoja.
Tukija kwenye elimu sasa, Inawezekana kijana labda anamwona binti anajiona labda hawezi, anamwona binti anachukua labda masomo ya arts wakati angeweza kusoma masomo ya sayansi. Yaani kuna vitu ambavyo kijana wa kiume anamuona labda binti anashindwa, lakini je, unahisi huyu kijana wa kiume bado anaweza akamsaidiaje huyu binti kufikia ndoto zake?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukiona binti anashindwa, hata wewe unachoshindwa sasa hivi ni kwa sababu ya malezi na makuzi. Wewe uliambiwa huwezi kutangaza. Sawa, ukitupa historia yako ulivyochomoza mpaka unakuwa mtangazaji hapa, saa nyingine familia nikwambia unaweza kutangaza, ungekuwa labda mbali zaidi hata ya hapa. Kwa hiyo mchango wa kijana kwa binti anayeshindwa chochote kile ni kumpushi, kumuondolea ule ukoko wa yani ile issue ya, yani ile, yale makuzi na malezi aliyo kwamba wewe si, yani wewe unaweza. Si unanielewa? Wewe unaweza kusoma masomo ya sayansi. Kama unavyoona sasa hivi serikali inajenga majengo, inapeleka wasichana kwenda kusoma. Wewe yani mwisho wa siku hata zile marks kwamba msichana sasa apate marks 10 afaulu, kijana mpaka apate akipata 15 na faulu. Kumwambia kabisa sisi tunaweza kushindana.
Oh, yeah.
Sio yani sio wewe wa viti maalum tunaweza tukapambana. Yani kijana anatakiwa kumueleza msichana. Na wasichana mimi nakwambia kabisa kinachoangusha wasichana wengi na wamama wengi ni yale makuzi. Kwa hiyo moja ya kazi ya kijana anatakiwa kuifanya ni kuondoa ili pazia kwa msichana ama, na mwisho wa siku tu ni uoga. Yaani ngoja nikwambie dadangu, sisi wanaume hasa au wavulana wana uoga kutowatanguliza wasichana mbele, kuambia kwamba mnaweza, wakidhani watapitwa. Lakini mwisho wa siku wanapoingia kwenye majukumu hata ya kifamilia, tunaona kweli dada zetu tunafanya, tunawahitaji.
Watapitwa na wasichana.
Kwa hiyo kuna haja ya kuanzisha mjadala ndani ya familia, kuanzisha mjadala kwenye jamii, vijana wakae kwenye vijio vyao wajadili.
Tunahitaji.
Hivi dada zetu tukiwachukua tukawapa uwezo, tukawasaidia, tukawainua, jamii yetu itakuwaje? Kama mna kijiji mnakwama, saa nyingine mna vijana wa kiume ambao hawakuwajibika zaidi, tuchanganye na akili za watoto wa kike, tuone tunaweza kufika wapi. Kwa hiyo mimi ukiniuliza mchango wa mvulana kwa msichana anayeshindwa, mimi naamini msichana ashindwi kwa sababu tu ni yeye, ni malezi na makuzi. Kwa hiyo kazi ya mvulana kwanza ni kuondoa ili pazia, amwambie dada songa mbele, dada unaweza. Ikiwezekana muulize dada yake akiwa mdogo, hivyo natamani kuwa nani? Natamani kuwa dokta. Tangia sikio kaka muite dokta, daktari, hebu daktari hivi. Kama nitamani kuwa mwalimu, tangia sikio kaka aanze kumuita mwalimu. Natamani kuwa mbunge, ampe mpaka atamsaidia, amwambie hebu kaa hapo, familia ikae. Amwambie dada hebu hutubia, ni speaker. Kama anatamani kuwa kiongozi, amwambie mwenyekiti hebu kaa hapo, ampe mic hata kama ni guzi la muhindi, hebu hutubia. Yaani aanze kumtengeneza. Umeshaelewa?
Ndio.
Ndo kazi kubwa sana ya kijana. Na huo ndo msaada ambao utafanyaje atakuwa amemsaidia binti kumuondoa ile fikra kwamba hawezi chochote kile.
Wataupata ile fikra kwamba hawezi. Vizuri kabisa. Binti pia hawezi kuendelea wakati jamii bado inaendelea na masuala kama ya ubaguzi wa kijinsia. Lazima masuala kama ya ubaguzi wa kijinsia yaweze kuondoka ili binti aweze kusonga mbele. Je, kijana wa kiume hapa ana msaada gani kusaidia kuondoa ubaguzi wa kijinsia
Kwanza kijana wa kiume, bahati nzuri vijana, naongea kwa sasa hivi TV inaonekana mpaka vijijini.
kote?
Tukienda kwenye vijiji, unaona mkutano wa vijiji wanaokaa ni wavulana, wanaume, wasichana wengine. Ukionekana msichana kwenye mkutano unaonekana wewe sijui msichana au jike dume. Hayo ya wanaume ndio kufanyeni kwenye mkutano.
Au hauna adabu.
Kwanza vijana ambao wako kwenye mikutano ya vijiji wanaoshiriki waanze kupaza sauti kudai bajeti yenye mlengo wa kijinsia. Sio, unanielewa? Kama tunatenga 10% kama ndio serikali inafanya, na wasichana wapate huo nini? Mkopo. Kama tunasomesha pamoja tunasomesha na wasichana fanyeje? Wasome. Lakini pia kama tunajenga labda shule, wale wa wanaume wanaopitisha vijana wanaoshiriki kwenye mikutano waanze kujenga hoja kwamba wasichana wanahitaji vitu fulani kwenye vyoo, wanahitaji vyumba vya usiri.
Ndio.
Wavulana waongee kwa lengo la kutaka kuwapaisha wasichana. Jamani, lakini mbona dada zetu hatuwaoni kwenye hichi kikao?
Wasichana.
Mwenyekiti, wiki ijayo tunataka na wasichana waje. Lakini pia wasichana wawapitie huko, wavulana wawapitie nyumbani. Hebu jamani njooni na hiki kijiji ni cha kwenu. Kwa sababu tumekuwa tukiona inaonekana ardhi vilivyoko vyote ni vya wanaume, wao haviwahusu. Tunajadili maendeleo ya kijiji, maendeleo ni ya wanaume.
Ya wanaume.
Kwa hiyo kama hii ya kutoshirikishwa, wanatakiwa vijana waanze walazimishe, na mwisho wa siku vijana wajue kwamba usipomshirikisha mtoto wa kike tayari na wao wanazidi kuduma, kwa sababu watoto wa kike wanaweza kufanya vitu vingi zaidi, na hivyo wanafanya bila, na huku kwenye hali hii ya ukatili wanafanya.
Bado wanafanya, wangekuwa hapo sasa, wangekuwa wanafanya
Je, wangekuwa tumewapa tu nafasi? Lakini pia kushiriki kwamba ukatili anaofanyia mtoto wa kike haufanywi na polisi, haufanywi na ustawi, haufanywi na TBC, haufanywi na nani, unafanywa na sisi wenyewe wanajamii. Kwa hiyo vijana wenyewe kuacha tabia kuwafanyia wasichana ukatili, wakiwaza kesho ya jamii yao.
Kesho yao inakuwaje? Sawa kabisa. Lakini tukiongelea kwenye swala la mimba za utotoni pamoja na mambo ya uzazi wa mpango, hapa lazima kijana wa kiume ahusike ili kumsaidia yule binti kwenda mbele au kufikia malengo yake.
Kusipokuwa kuna njia za uzazi wa mpango, asipozingatia kama kuna mimba za utotoni ambazo zitamkatisha huyu binti labda masomo au kutofikia malengo yake. Hapa unaliongeleaje hili?
Kwanza sikiza nikwambie kitu kimoja. Kitu cha thamani ni cha thamani. Ukishamuona binti ni wa thamani, sawa, binti ni wa thamani, automatiki hata kama mvulana atakuwa naye atajua na kitu cha thamani, atatumia kinga.
Cha thamani.
Lakini kwanza atambue thamani ya mtoto wa kike. Si unanielewa? Yaani mwisho wa siku atakayeomba kutumia kinga ni mtoto wa kiume, kwa sababu anajua na kitu cha nini cha thamani, lakini pia ataishi naye kwa heshima. Si unanielewa? Saa nyingine hawatafika huko. Lakini pia hizi elimu za kumlinda mtoto wa kike, tunapoongelea masuala ya ukeketaji, tunapoongea masuala ya kutumia njia salama za uzazi, watakaotakiwa kuhubiri namba moja ni watoto wa kiume, kwa sababu wanajua faida ya hicho kitu. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi natamani hizi kampeni za kumpaisha mtoto wa kike zifanywe na watoto wa kiume kwa faida yao, kwa sababu hawa ndo wake zao za wakesho, ndo dada zao wa kesho, ndo viongozi zao wa kesho.
Yao.
Na wafikirie wewe ukiwa na mwanamke ambaye amefanyia ukatili tangia mwanzo mpaka mwisho, hata familia itakuwa na mustakabali mzuri. Lakini pia ujue kwenye familia yako hakutatoka hata kiongozi, utasikia tu kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi nasema hizi elimu zote za kupinga ukatili hizi tunatakiwa tuwashirikishe vijana. Na sisi wapinga ukatili nikiwemo mimi, sasa hivi tunaona. Mimi nimeshiriki mkutano wa dunia wa wanawake Women Deliver wa Rwanda, juzi nilikuwa Rwanda. Nimeona tulivyoelekezwa na mashirika mbalimbali kwamba lazima kuengage na vijana. Vijana wajue tunayoyafanya, tusijifiche. Vijana wamekuwa wakiachwa, jamii inaachwa. Nenda Umasaini huko, mimi nimeenda Loliondo huko, nakuta vijana wavulana wamekaa kikundi hiki, wasichana wamekaa kikundi hiki. Mwanamke anaonekana ni mtoto, yani mwanamke hakuwagi kule. Kwa hiyo kuondoa hizo, angalia mdada wa Kimasai aliyekaa darasani akafundishwa, yani alikimbizwa kimbizwa huko, akataa kuolewa, akatoka, akaweka darasani, akaanza form darasa la kwanza akiwa na miaka 15 au 16. Mwangalie anavyokuwa akili zake. Na sasa tuwaambie na hawa wenzetu wanaofanya hivyo kwamba huyu msichana angelelewa hivyo akakuzwa akawa hivyo, angekuwa wapi? Kwa hiyo kuna haja ya jamii, sisi wa jamii kujua ukweli, kuona ukweli na kutumikia ukweli kwa mustakabali. Mimi nakwambia unaposema kumuelimisha msichana, kijana kumsimamia msichana ni kwa faida ya kijana mwenyewe, ni kwa faida ya jamii inayomzunguka.
Sasa kwa kusema hayo, nini unahisi kifanyike ili kuweza kumsaidia huyu kijana au kumhamasisha huyu kijana wa kiume aweze kumsaidia binti kufikia malengo yake?
Kwanza mimi nilikuwa naomba familia ipange kupata watoto. Yaani naongea, sisi tunasema ukishafunga ndoa, nielewe vizuri, ukishafunga ndoa ndo umekubali kwenda kupata nini watoto. Lakini mimi nasema twende mbali zaidi. Mnapopata mtaka kupata mtoto, kaa na mwenzio, naongelea wazazi. Huyu mtoto mnayetaka kumpata, mnamuotea ndoto gani? Mnataka aweje? Je, mko tayari kupata mtoto? Si unanielewa? Mkishapata mtoto ni wa kiume au wa kike, panga malengo ya yule mtoto. Si unanielewa? Au wa kike au wa nini? Wa kiume. Watoto waone mnavyokaa vikao kusema huyu mtoto yani wewe wakati wewe unaona mtoto wamemvalisha nepi, wewe unaona mbunge, unaona nini sawa. Ile itasaidia sisi wazazi kwanza kuhamasisha watoto wa kiume kulinda dada, kwa sababu tunajua dada sisi wakati tunamuona ni dada ana miaka 13, 14 au yuko darasa la pili, sisi tunamuona ni mtu wa aina gani. Lakini pia vijana wakibeba hiyo sawa, kwamba mimi nikimsaidia binti, nikimsaidia dada, naisaidia taifa, naisaidia familia yetu, lakini pia ndiyo itanibeba hata mimi kwenye jamii. Ile itasaidia sana ndo kazi ambayo itakiwa ifanye vijana. Lakini kwa kuanza kabisa sisi wazazi tunatakiwa kuanza kuhamasisha kuanza kuelewa, kuondoa ile dhana ya malezi na makuzi tuliokulia kwamba msichana si wa chochote si wa lolote. Lakini pia sasa kuiambukiza kwa vijana waanze kuwalinda dada zao. Hicho ndicho kifanyike, kwamba ulinde dada yako, na mwisho wa siku angalia, kuna makabila yanafikiri huyo ni Mtanzania, tuko hapa tunajua makabila yetu sisi.
Sawa.
Sisi tumekuwa tukiona msichana ni mtu wa kuolewa tu basi. Tangia we angalia hata wewe ukijifungua sasa hivi bibi yako atakupigia simu, hajambo mume wangu. Yaani tunawaza kitu yani, kama ni kiume, kama babu akipigia simu kutoka kwa anakuambia hajambo mke wangu. Yale mawazo ya kuwaza mwanamke ni mke wangu, mvulana ni mume wangu, tuanze kuyafuta kuanzia kwa vijana. Hii ya kukaa unamuona kijana labda binti kajenga nyumba mtaani mpaka wanashangaa, hivi kweli ni msichana huyu au dume jike? Tukiondoa hiyo tukaona msichana anaweza kufanya chochote kile, itasaidia. Lakini naanza na mtazamo. Tubadili mtazamo, tujue kabisa msichana ni kiumbe kama wewe, ana haki za binadamu kama wewe, ile itasaidia sana.
Lakini pia katika jamii kuna mabinti ambao wameshaharibika kiakili kwamba wenyewe hawezi kufanya chochote mpaka kwa msaada wa mwanaume, labda wapewe msaada wa kifedha ndo ajenge nyumba, amtumie mwanaume labda atoe rushwa ya ngono ndo apate kazi. Yaani ameshaharibika yeye peke yake, anajiona mimi siwezi, mpaka nitumie msaada ambao sio sahihi kupitia mwanaume ndo niweze kufikia malengo yangu. Hawa mabinti unawashauri nini?
Kwanza dadangu, ngoja nikupe siri moja. Hakuna kitu kibaya kuambiwa ufai na mtu unayemthamini na mtu unayemheshimu na mtu ambaye ni tumaini lako. Anayemwambia mtoto wa kike hafai ni baba, ni mama, ni mme wake, ni kaka yake, we ni mwanamke. Jamani, baba na mchango, labda mnajadili pale familia, unanyanyua mkono unasema na wewe unataka kuongea nini? Kwa hiyo wasichana nao waona pale wanajiuza, wanaotoa rushwa ngono, yale ni matokeo. Kuna kitu waliambiwa wewe bila kutoa hiyo huwezi kupata nini? Kazi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi narudi kwenye msingi. Malezi, tunamleaje mtoto wa kike? Tuliwaambia hiyo sehemu yako ndio ya thamani. Yaani utatumia hata akili yako, utatumia hiyo kupata kazi, utatumia kama umekamata polisi tumia hiyo utoke. Umeshaelewa? Kwa mimi nasema msingi bado turudi kwenye nini? Kwenye malezi. Unamtengenezaje mtoto wa kike? Kwa hiyo hawa, ngoja nikwambie, msichana kwenye jamii zetu ndugu zangu, wale ambao wewe unaona wasichana, lakini sisi wake zetu ambao wamelelewa ndio wanatutunza. Na anatupigia mahesabu. Tunaanza tunalala chini, unakaa naye anakuambia bwana hivi na hivi, tusifanye hiki, nunua godoro, nunua nini, nunua nini. Mwisho wa siku tuna nyumba. Hao sisi tumepata bahati kupata watoto wake waliofanyaje? Waliolelewa. Lakini ningempata alopitia kwamba wewe huwezi chochote, huwezi chochote. Sasa labda hata mimi hata nisinge, labda sisi tungekuwa wapi, labda tungeshatengana. Kwa hiyo mimi ninachosema, wale unaowaona wasichana wote wanategemea mwanaume, anategemea akili, anategemea hii, yale ni makuzi na malezi, alielekezwa hivyo. Tuhamishe hiyo akili huko. Umeshaelewa? Tuwafundishe watoto. Kuna watu wengine anamiliki duka kubwa, anamiliki nini, lakini mtoto akijua hata sindano inauzwa shilingi ngapi. Wanaojua ni watoto wa kiume, hajui kuna ng'ombe wangapi hapo nyumbani. Lakini hao hao ukiwauliza wanakiri kwamba watoto wa kike waliosoma, wanaofanya shughuli zao wanasaidia hiyo familia kuliko watoto wa kiume. Kwa hiyo tuwaambie kwa lugha rahisi kwamba acha kujificha kwenye shamba la karanga, utaonekana karanga tu ni fupi, au acha kujificha nyuma ya bomba la antena, utaonekana. Msapoti mtoto wa kike kwa mustakabali wa familia, kwa mustakabali wa jamii na kwa mustakabali wa hawa vijana wenyewe. Kwa hiyo jukumu la vijana, ishu ya kuwasapoti wa dada zao, sio tunawabembeleza. Kama unataka jamii yake endelee kuwa chini, nyie muendelee kuwa 0-0, acha kumsapoti dada yako. Kama unataka familia yenu iwe endelevu, hebu mpe dada yako, mpe maua, mpaishe. Mwambie wewe unaweza. Mwambie wewe unaweza. Yaani mwambie mara nane nane, dada unaweza, unaweza, unaweza. Kwenye mkutano wa kijiji waambie wasichana wanaweza. Waambie, waambie, waambie. Umesikia? Na hizi mila ambazo zipo tuombane radhi kwamba tulifanya hivi, waliojadili. Saa nyingine hizi mila walizokaa wakapanga wenyewe ni wanaume tupu. Kwa maslahi yao tu. Ni kukaa kusema, kuonezana ukweli. Mwisho wa siku saa nyingine mtoto wa kiume sawa atakuja kuona faida ya kumbeba dada yake huko mbele ya safari.
Sawa kabisa. Basi tumezungumza mengi, lakini kwa kumalizia, kama kuna lolote ambalo ungependa kushauri, ambalo unahisi labda sijakuuliza, ulikuwa na dukuduku nalo unapenda kuliongelea kuhusu mada yetu iliyopo mezani kuhusu mchango wa kijana wa kiume kwa binti, napenda ulizungumze kwa uchache kabisa.
Mimi ndugu yangu, mimi na washauri wazazi wenzangu, si kila mmoja analea kivyake vyake. Tulee watoto wetu. Yaani ukiona tunalea watoto wako kwa usalama, kama jirani yako halei kwa usalama, mwanao hayuko salama. Umeona? Lakini tuwalee vijana kwa taratibu ambazo zinampendeza nani? Mwenyezi Mungu. Tuwasaidie vijana wamjue Mwenyezi Mungu. Tuache kubagua watoto. Mtoto wa kike na mtoto wa kiume wote ni watoto. Sawa? Tukiwalea hivyo na tuwafundishe wao waache kubaguana. Umeshaelewa? Hivyo mimi natamani malezi, kama unalea nyumbani kwako na jamii ilee hivyo. Kuna haja ya kuitisha mikutano ya vijiji, mikutano ya mitaa kujadili mnavyolea watoto wenu, kwa sababu mwisho wa siku hii mnayoiona ya vijana wenu walivyo sasa hivi ndio kijiji chenu kitakavyokuwa baadaye, ndio mtaa wenu utakavyokuwa baadaye. Kwa hiyo mimi nasema swala la malezi lisiwe la kwako peke yako. Kama ni issue ya upendo, watoto waone, waishi waone. Mtoto asubuhi akiamka nyumbani kwako jiulize anaona nini? Mtaani anaona nini? Shuleni anaona nini?
Kama nyumbani pale kuna vurugu, unamuita mamake mbwa, unamuita mamake nini, na yeye atakuja kumuita mume wake mbwa hivyo au mke wake mbwa hivyo. Kwa hiyo mimi nasisitiza malezi si kwa faida ya familia yako, lea watoto wako, lakini hakikisha na jamii nzima inayokuzunguka unaiambukiza hayo malezi kwa mustakabali wa jamii yenu.
Sawa.
Asante sana.
Asante pia, umeongea vizuri nami mtazamaji amesikia na ameweza kuelewa. Lakini kwa kumalizia, tunaomba utajie namba yako ya simu pamoja na mitandao ya kijamii kwa mtu ambaye angetaka kusikia zaidi kuhusu mada tuliyoongea au kwa vitu ulivyotaja unafanya, angetaka kujihusisha, kuvisikia zaidi, kuvisikiliza.
Mimi ukiingia kwenye Instagram ukaandika sauti slash kamstari kadogo jamii, utaona vitu tunavyovifanya.
Vitu vyote vinavyoendelea au unavyofanya.
Lakini namba zetu za simu kwa anayetaka kujifunza, kwa anayetaka mustakabali wa kesho ya vijana ni 0754 59 55 79.
Ndio. Tunaweza tukarudia namba ya simu.
0754 59 55 79. Asante sana.
Asante sana na kushukuru kwa kututembelea studio zetu za TBC2 na tumezungumza mengi. Tumetoka Jamvini na tumepata mengi sana kuhusu jinsi gani kijana wa kiume ana mchango kwenye maendeleo ya binti. Na tumeambiwa wakina kaka, sisi ndo tuwe namba moja kuwa praise, kuwaonyesha mabinti kwamba wana thamani ili waweze kujua thamani yao na kufanya mambo mengi mazuri katika jamii.
Kwa sababu kijana wa kiume akimuongelesha huyu binti, yaani unajua nyumbani watu wanaweza wakasema asisikie, wakamaliza maneno watu wasielewe, lakini akakutana si ndo kijana, si ndo boyfriend wake tena, usiombee ka first love.
Yeah. Kabisa yani. We! Asikia aoni.
Kila anachomwambia kinakaa kichwani mwake.
Yeah.
Kwa hiyo huyu kijana usiishie tu kumchezea huyu binti kuwa naye kwenye mahusiano alafu hauongezei thamani. Mimi na kitu kimoja huwa nasema kwenye maisha yangu, kila anayekutana naye kwenye maisha huwa anajitahidi niongeze thamani hata kidogo, kwa sababu huyu mtu kesho akifika eneo fulani atakushukuru, hata kama sio kwa kusema, lakini hata kwa kusema jamani, nilikutana na dada aliniambia neno moja tu lakini lilinivusha.
Ndio, ndio. Atakukumbuka. Aliniambia hiki na hiki.
Ndivyo inavyotakiwa hata uwe na wewe. Yaani na mi kitu kingine kinanikera kwenye mahusiano, vijana wa kiume. Unakuta yuko na binti kwenye mahusiano na anajua fika kwamba hapa napita. Anajua kabisa kama I'm not here to stay.
Lakini anamdanganya.
Mwambie ukweli.
Mwambie kweli ajue kama ni vya muda.
Yaani mbona tena siku hizi style zenu mimi za mahusiano. Zamani sisi tunaweza kukaa na mtu miaka, lakini siku hizi mimi yani naona mambo yenu mepesi sana.
Na siku hizi mabinti wanapokea, wewe mwambie bwana mimi fulani, bwana mimi nimekutamani tu.
Ehe.
Wapo, utawapata wa aina hiyo kwamba ukimtamani anakubali.
Yes. Let's have fun. Mwambie let's have fun.
Wapo.
Kama na yeye ni mtu wa fun ata join, kama sio atakwambia mimi sio mtu wa hivyo, tafuta anayekufaa.
Yeah.
Lakini kumkalisha msichana wa watu kwenye mahusiano miaka mitatu, miwili, alafu unajua kabisa kwamba hautomuoa, hiyo dhambi hiyo itakutafuna.
Haijakaa vizuri, haijakaa vizuri, na ndio hivyo unakuwa umemrudisha nyuma, wakati sisi tunachokiongelea hapa ni wewe umsaidie huyo binti kusonga mbele.
Kusonga mbele.
Kaka, unaona uko nyumbani unaangalia hiki kipindi, unamwona mama au baba anamfanyisha sana dada yako kazi, hapati muda vizuri sawasawa wa kusoma. Hebu msaidie kuosha vyombo, msaidie kufagia, au msaidie hata kumtetea kwa mzazi. Mama, huu ni muda wa kusoma, mwache hata dada yangu naye akapitie kitabu.
Au na yeye akamsaidie kufanya hizo kazi.
Au na wewe ukamsaidia kufanya hizo kazi ili wote tuweze kufika tunakotakiwa kufika. Ndio kama tulivyosema hapo mwanzo, ndio maana Mungu aliumba mwanaume na mwanamke akijua kwamba hawa watu wawili wanategemeana. Ndio maana hata wanaume wanakuwa lakini wanaishia kuoa kwa sababu wanahitaji msaidizi. Na mwanamke vile vile katika mambo yake mengine anahitaji msaidizi ambaye ni wewe mwanaume, ili uweze kumsaidia kufikia malengo yake au mafanikio yake yale ambayo anatarajia kuyapata.
Ndio. Bwana, sisi tunazidi kuchagiza na kuongea, lakini hatukuishia kuongea tu hapa studio na mgeni, tulikwenda mtaani tukawasikia vijana wana kipi cha kusema kuhusiana na mada yetu ya leo. Twende tukawasikie kwenye Tujuzane.
Hello, habari. Jina langu naitwa Method Dalu kutoka Taasisi ya Ustawi wa Jamii. Ni kweli kwamba vijana wa kiume wana mchango mkubwa katika mafanikio ya binti. Ni kama ambavyo tunafahamu kuna usemi mtaani unasema kila kwenye mafanikio ya binti basi nyuma kuna mwanaume. Miaka ya zamani kidogo kulikuwa kwenye mifumo, kwenye taasisi nyingi na ofisi nyingi zilikuwa zinatawaliwa na wanaume. Lakini miaka hivi karibuni tunaona wanawake wengi wameingia kwenye mifumo, kwenye hizo taasisi pamoja na ofisi. Kwa nini? Ni kwa sababu wanaume tulikuwa tayari kupokea mfumo wa kuwasapoti wanawake katika kuingia kwenye position mbalimbali. Hivyo basi, kwa mfano nchi yetu ya Tanzania, unakuta mamlaka ya juu kabisa tunaona pale tuna mwanamke Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini ukienda bungeni tunakutana pia na spika wa bunge ambaye ni Dr. Tulia Ackson. Na taasisi nyingi nyingi sana ma CEO tunakuta ni wanawake. Kwa hiyo wavulana au wanaume tuna mchango mkubwa sana katika mafanikio ya binti. Hivyo basi nitoe rai kwa Watanzania, vijana wa Kitanzania Wavulana na wanaume kwa ujumla watoe support kubwa kwa wanawake, kwa sababu wanawake wana vitu vingi, wanawake wana idea nyingi. Kitu pekee wanachokihitaji ni kuwa empowered, kuwezeshwa. Kwa hiyo tukiwezesha wanawake, sisi kama wanaume tunasema wanawake watafikia yale malengo ambayo wanatarajia kufika, na watashika hizo nyadhifa mbalimbali za uongozi kwenye sekta mbalimbali, siasa, kijamii, kiuchumi na sehemu nyingine.
Naitwa Happy Malunde, ni mwanafunzi wa chuo cha Muhimbili, lakini pia ni naibu waziri wa jinsia na maendeleo ya wanafunzi chuo cha Muhimbili. Niko hapa kuongelea umuhimu wa au mchango wa vijana wa kiume kwetu sisi wasichana. Tunajua kabisa tunaishi katika jamii ambayo tuko wasichana na wavulana. Wavulana wanapowezeshwa, siku hizi kuna jambo ambalo linasema kwamba tumwezeshe binti, lakini pia wavulana wakiwezeshwa wanaweza kutuwezesha sisi wasichana pia, kwamba tutaleta gender balance. Lakini pia wavulana pia wana mchango mkubwa sana katika kuwawezesha wasichana, kwa sababu tunajua kuna wakati ukifika watu wanakuwa na boyfriend, wadada wanakuwa na boyfriends, lakini pia mashuleni, vyuoni tunaposoma tunaishi na wavulana, tunaishi na wasichana pia. Kwa hiyo sisi tunategemeana. Tukimwezesha msichana inabidi tumwezeshe pia na mvulana. Tunaamini kwamba kuna nguvu kubwa sana katika vijana. Vijana tuna nguvu kubwa sana, wasichana tuna nguvu kubwa sana. Lakini pia wavulana wana nguvu kubwa sana kumwezesha binti katika jamii yetu kufanya mambo makubwa, kufanya mambo mazuri ambayo yatatuletea maendeleo yetu sisi leo na kesho.
Hayo ndo maoni ya vijana mbalimbali tuliyoyasikia kwenye Tujuzane. Nao pia wanasapoti kwamba kijana ana uwezo mkubwa sana wa kumsapoti binti, wa kumsaidia, Ana mchango mkubwa sana kumsaidia binti kufika katika malengo yake yanayofikia, sio kielimu, sio kijamii, sio kwenye mambo ya masuala ya afya ya uzazi na kadhalika. Kila linalomhusu binti linamgusa pia mwanaume au kijana wa kiume kwa namna moja ama nyingine.
Linamgusa. Linamgusa pia mwanaume kwa namna moja mpaka nyingine. Yaani mimi nitaendelea kusisitiza mle mle, maana siku hizi vijana wanaingia kwenye mahusiano mapema, unakuta mtoto yuko sekondari, wa kike, labda form 3, form 4 tayari ana boyfriend. Mimi niendelee kusisitiza humo humo kwa sababu mnasikilizwa. Mimi niwaambie tu kwa sababu msichana bwana akiwa kwenye mahusiano anamsikiliza boyfriend wake.
Hasikii haambiwi.
Usiishie tu kumtumia, yani si umelala naye, hebu mkumbushe basi asome, mkumbushe kwamba na yeye ana malengo, mkumbushe kuweka ndoto, hata kama wewe huna mpango wa kusema utamuoa, msaidie ili kesho na kesho kutwa akukumbuke. Yaani natamani kuna kitu natamani niseme lakini sitokisema.
Hata akisema da.
Nitakwambia pembeni. Lakini kiukweli, yani boyfriend wako akikusisitiza kukwambia soma, trust me, utasoma.
Ndio.
Yaani kwa sababu unaona, yani msikie tu mnaongea sasa baby si what, no, ongeeni pia na mambo ya mafanikio.
Utasoma.
Hata muulize, hivyo una mpango ukimaliza chuo utakuwa nani?
Una mpango gani? Utakuwa nani? Utafanya nini?
Muulize hivi una plani gani? Msaidie, mwambie usiishie tu kutembea tembea, hebu jiwekee mikakati kwa sababu wewe mtoto wa kike ukimaliza chuo una mpango wa kufanya kitu gani?
Hiyo inasaidia.
Unaongeza thamani kwenye maisha yake.
Ndio, hata kama mkija baadaye mkiachana, sema hata kama niliachana na yule kaka, lakini kuna hiki na hiki na hiki alinisaidia.
Ukweli kabisa.
Basi tumezungumza mengi hapo, tuelekee kwenye sehemu yetu nyingine, nao ni ua linalochanua. Hapa tunaangazia mabinti mbalimbali wenye ushawishi, wenye vipaji katika jamii. Twende tukaone leo tunaye nani kwenye ua linalochanua.
Ua linalochanua. Hapa tunakutana na mabinti waliofanya vitu kwenye jamii vinavyogusa jamii moja kwa moja. Leo ua limechanua Dodoma. Karibu ungana nami ukapate kujifunza na ukaondoke na ya kwako. Wewe binti unayenitizama muda huu, karibu sana.
Asante.
Karibu jitambulishe na utuambie wewe unajishughulisha na nini hapa Dodoma.
Mimi kwa majina naitwa Mwajuma Nasibu Ismail almaarufu kama Kichuna mtoto ya Morogoro, lakini mimi najishughulisha na utoaji huduma ya massage, massage tiba na relaxation massage.
Okay. Kwa nini massage na sio kitu kingine?
Kwa sababu niliona mkoa wangu una uhitaji wa hicho kitu. Kwa kipindi ambacho nilikuwa ndo nafungua biashara hii hakukuwa na huduma hii sana. Kwa hiyo nilihisi biashara hii inahitajika, kwa sababu nilipokuwa nimetoka kusoma, nimefika nikaa na tafuta tafuta sioni kama sehemu za massage nyingi, nikaa naona tu labda mtu akienda saluni kwenye barber shop ndo atakutana, lakini mimi nikaona niweke iwe tofauti, iwe massage kama massage tu.
Katika jamii tunayoishi inayotuzunguka hasa ya Kitanzania, huduma kama massage, kufanya waxing sio kitu ambacho kimezoeleka. Kuna mtazamo hapo na kwa asilimia kubwa ni mtazamo hasi. Wewe kama mtu ambaye unatoa hiyo huduma na ni binti mrembo, una kipi cha kuzungumzia kwenye hilo?
Ni kweli hicho kitu kipo katika jamii yetu na kimekuwa kikikwaza, kwa sababu unakuta mimi nimesimama nafanya ile biashara yangu, lakini mtu anakuja anaitafsiri tofauti, anaitafsiri vile ambavyo yeye anahisi na anaichukulia vile, na sio tu wateja, hata watu wazima unakuta wamama, wababa wakikuona wanakuwa wanakuchukulia kama mtu fulani labda una tabia mbaya au unafanya uchafu kwa sababu ya ile biashara. Hiyo yote imekuja ni kutokana tu na asilimia ya watu katika mkoa wetu au nchi yetu bado hawana elimu ya hichi kitu kinachoitwa massage. Kwa hiyo hiyo imepelekea sasa unakuta mtu anaitafsiri tofauti na ambavyo massage ipo. Massage ni tiba jamani. Massage ni mtu unakuta amefanya kazi wiki nzima, yupo tu kakaa kwenye kiti, anaendesha gari wiki nzima, hapumziki, kichwa kina mawazo. Lakini unapofanya massage kwanza ni kama una update kichwa chako, kinakufanya unapata akili mpya, kinakufanya unakuwa na nguvu, unakuwa yani unaweza kufikiri pia haraka haraka unapofanya massage.
Kwa hiyo wewe unawaambia nini hasa watu ambao wana mtazamo hasi, kuwabadilisha waje kwenye mtazamo ambao ni uko na mtazamo chanya?
Mimi naweza nikamwambia tu kwamba wafahamu kwamba massage haiko hivyo ambavyo wanaitafsiri wao, bali massage ndo kama nilivyosema ni tiba. Kwa hiyo hata yeye ambaye yule anahisi kwamba labda wanafanya hivi, aje tumfanyie, alafu aone kile tulichomwambia, je, kipo kweli? Kwa sababu wapo wanaofanya, unakuta mtu anakuja mgonjwa kabisa, tunamfanyia anatoka mzima kapona, na anakuambia tunafanya massage kutoka kwa wateja tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, na mtu anakuja unamfanyia na anatoka pale anakushukuru, mwingine mpaka anakuongezea hata pesa ya shukrani kwa kile ulichomfanyia. Kwa hiyo wafahamu kwamba massage haiko hivyo wanavyoitafsiri, yani waielewe kwamba massage ni tiba. Massage ni relaxation ambayo kuna mwingine anahitaji tu relax basi enjoy. Yeah.
Kwenye hiyo shughuli yako unayofanya, unakutana na changamoto gani?
Changamoto ni nyingi.
Tuambie.
Changamoto ya kwanza ambayo mimi binafsi yangu imekuwa ikinikwaza, kuna ile sisi tunafanya mobile massage, yani kumfata mteja alipo, kama ni hoteli au nyumbani kwake. Sasa unakuta kuna mteja anaweza akakupigia simu, nahitaji massage, niko sehemu fulani. Unamwagiza binti, umeshampa nauli labda ya gari, mpeleke mpaka pale alipo, umeshatoa hela ya kutosha tu, binti anafika pale, anapigiwa simu, yule mtu hapokei, amezima, au anakuwa anamuona anamchora tu, kwa sababu binti anakuwa hajui kama yule ndo alioagiza massage. Sasa sijafahamu ni watu ndo wanatuma watu au ni kitu gani, lakini hiyo ndo changamoto kubwa ambayo imepitia. Kwa hiyo imepelekea sasa tunakuta tunapoteza hadi wale wateja wa kweli, kwa sababu tunahitaji mteja anapobook tumtoze advance. Mwingine anaona kwa nini mpaka nitoe advance ndo nifanyie. Kwa hiyo tunajikuta kuna muda tunapoteza, lakini ile tunapoteza wateja kwa sababu ya wale ambao wamesha tuharibia mwanzo, wanatufanyia hivyo. Lakini changamoto nyingine ndio hiyo uelewa bado, yani mtu anakuja akifika akifanyiwa massage, mwisho wa siku kulipa anataka asumbue kwamba yeye anataka, wenyewe wanasema happy ending, ambayo happy ending hiyo wao wanaitafsiri tofauti. Happy ending labda niwaeleweshe kwamba happy ending kwenye massage ni kitu ambacho wewe mteja wetu unakipenda. Yaani wewe unapenda nini? Sisi tumekufanyia massage tumemaliza. Katika kumaliza kufanyia mimi nikakuuliza unapenda labda kinywaji gani? Unatakiwa uniambie labda napenda soda, napenda hichi, napenda hichi. Mimi nitakupatia, ndo happy ending yenyewe. Lakini wao wanaitafsiri happy ending kitofauti kabisa.
Kwenye chochote unachofanya hakukosekani na manufaa au faida. Wewe umekutana na manufaa gani katika hicho unachofanya?
Biashara yangu ya massage nasema naishukuru, naipenda, naithamini kwa sababu kwanza imenifanya nimeweza kuwajengea wazazi wangu kijijini kwetu, lakini pia nasaidia ndugu zangu, nasaidia wadogo zangu, nasomesha wadogo zangu kupitia biashara hii. Lakini kubwa zaidi ambalo nalifurahia, nimeweza kutoa ajira kwa vijana wengi sana, hasa sasa watoto wa kike. Nimeajiri watoto wa kike wengi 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 ambao sasa hivi wengine na wenyewe wanamiliki pia biashara hizi za massage mikoa tofauti tofauti.
Okay. Kichuna, nimekufuatilia, nimekugundua kwamba ni mtu ambaye mpambanaji, unafanya vitu kwa ukubwa, ukibeba jambo unalibeba vizuri. Kitu gani kimekusaidia mpaka umekuwa ni binti wa aina hiyo?
Huwa nasimamia misimamo yangu, siyumbishwi. Yaani bwana, mimi ukitaka nikuone we adui yangu, njoo uniletee idea zako ambazo mimi nikiziona naziona kabisa hizi zitanipoteza. Kwa mimi huwa nasimamia kile ambacho nakiamini na hunibadilishi.
Okay. Kwenye jamii ya Tanzania au nje ya Tanzania, mtu gani ambaye unamwangalia kama mtu wa mfano na kwa nini yeye?
Mimi mtu ambaye nampenda mamangu Khadija Kopa.
Okay, malkia wa mipasho.
Malkia wa Mipasho, nampenda na ni mtu ambaye amekuwa akinifundisha vitu vingi. Kitu ambacho nakipenda zaidi kwa mamangu, huwa ananiambiaga neno moja tu, wewe ni almasi, wewe ni dhahabu, lazima utapigwa Mawe, utachafuliwa, utafanyaje? Watu wanaokuchafua, yani vyovyote vile watakavyokuchafua, utaonekana tu kwa sababu tayari umeamua kuwa hivyo, na siku zote usiumbishwe na mtu au maneno ya mtu.
Okay. Ukifumba macho miaka 10 ijayo, Kichuna unamuona wapi?
Nitakuwa mbali, kwanza nitakuwa na bonge moja la spa Tanzania nzima itakuwa inaongeleka Kichuna Swahili Massage tu. Yaani nitaweka vitu vingi, nitatoa ajira ikiwezekana hadi kufungua pia chuo cha kufundisha huduma mbalimbali za spa.
Okay. Ushauri wako kwa mabinti ambao wanafanya kwenye huduma hizi za massage, aidha wameajiriwa au na wenyewe ni za kwao, kuondoa hiyo dhana, unawashauri nini?
Kitu cha kwanza ninachopenda kuwashauri na hata mabinti ambao ninaishi nao, nafanya nao kazi, huwa napenda sana kuwaambia hicho kitu kwamba mabinti wengi unakuta akishapata 50,000 anajiona yeye mkubwa, anamdharau mpaka bosi, anadharau wateja, yani anajiona tayari kashatoboa maisha, tunaweza tukasema. Kwa hiyo huwa nawashauri na hata wengine pia nawashauri kwamba usipende kuridhika na kile kidogo unachokipata. Yaani umepata 10,000 basi huwazi tena kuitafuta 20,000 ya kesho, bali unataka uitumie ile kisha ndo urudi tena kwa bosi au urudi ulikokuwa unafanya kazi uanze tena kuomba msaada, kama yani unakuwa kama omba omba. Kwa hiyo wajitahidi kujua na wajitahidi kusimamia malengo yao, kwa sababu nisikwambie uongo, mabinti wengi wanaofanya huduma hizi za massage ni mabinti wa miaka 20 mpaka 25. Kwa hiyo wajue kabisa huko mbeleni kuna maisha baada ya kufanya kile wanachokifanya kwa sasa hivi. Wajiwekee malengo sasa hivi, umepata pesa, jihifadhie pesa zako, fanya vitu ambavyo hata kesho kwenye jamii ukipita watu wanakuheshimu.
Okay. Baba wa Taifa, mwasisi wa taifa letu la Tanzania, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na ndoto ya kuhakikisha kwamba makao makuu inakuwa Dodoma, makao makuu ya Tanzania yanakuwa Dodoma.
Dodoma.
Na hivi karibuni tumelishuhudia kwa macho hilo likiwezekana. Taasisi za kiserikali ziko hapa, ukiachilia mbali hilo, Ikulu imezinduliwa hivi karibuni. Wewe kama mdau wa maendeleo, binti, unaona kuna manufaa gani kwako wewe kama binafsi, lakini kwa jamii kwa ujumla?
Yaani kiukweli mimi kwanza napenda kuishukuru serikali yangu ya Tanzania na kwa kuifanya Dodoma kuwa makao makuu. Mimi naweza nikasema nimepata maisha, yani tukiongea maisha watoto wa mjini tunaita maisha, yani nimepata pesa kupitia serikali yangu hii kwa msemo wa kusema kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kwa ile kazi iendelee, mimi imeniaminisha kwamba kama sijafanya kazi sipati pesa. Kwa hiyo inanifanya nijitume, nipigane, nipate pesa yangu bila kumuomba mtu au kuomba msaada kwa mtu. Kwa hiyo nishukuru sana serikali na niwaambie asante kwa sababu wanatuletea watu tofauti tofauti. Mkoa wetu ulikuwa zamani mtu wa Dodoma kukusapoti wewe mzaliwa wa hapa inakuwa mtihani. Lakini sasa hivi wanakuja watu tofauti tofauti kutoka Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Iringa, wapi. Kwa hiyo yanakutana hapa makabila tofauti tofauti, tunakutana watu tofauti tofauti na tabia tofauti tofauti. Ndio maana hata tunaona mambo yameanza kubadilika. Yaani kila kitu kinaenda vizuri, ukimwambia mtu kitu anaelewa, tofauti na zamani umueleweshe mtu unatumia muda.
Kichuna bwana, umenipa raha, nimefurahi. Kichuna, umeongea mambo mengi mazito na yenye msisitizo, lakini kuna binti anaituangalia muda huu amekata tamaa, haoni kama anaweza kusimama, anasema mimi kwa sababu mtoto wa kike, kuna mtu ananinyanyasa, kuna nani ananifanyia hiki, ana visingizio vingi sana. Huyu binti tunataka tumsaidie aachane na hivyo visingizio. Ongea naye binti huyu.
Napenda kukushauri binti ambaye una ndoto ya kufika sehemu fulani. Cha kwanza kabisa, ukiwa kama binti, simamia ndoto yako. Alafu pigana, fanya kazi, jitume, yani jitume, usijionee huruma, yani iwe usiku iwe mchana. Kwa sababu tunaona mabinti wengi ukimwambia fanya kitu fulani, mimi hicho siwezi kufanya, anatakiwa afanye mwanaume. Hapana, hakuna kitu anachotakiwa kufanya mwanaume. Sisi wote ni binadamu na wote tunatakiwa kupambana, kupigana ili kufika mbali zaidi. Kwa hiyo binti, pambana, usiyumbishwe. Jamani, naomba niwasisitize mabinti, usiyumbishwe. Kuna baadhi ya binadamu hapa duniani wapo kwa ajili ya kuwayumbisha watu. Mabinti, msiyumbishwe. Unapoamua kufanya kitu chako, fanya wewe kama wewe, usiangalie wataniambia nini, usiangalie watasema nini au wananionaje. Hakuna atakayekuja akakupa milioni 10 kama hukuifanyia kazi. Kwa hiyo usije ukamwangalia mtu ataniambia nini au atasema nini, watanionaje kwenye jamii, watanichukulia hivi. Usijali hiyo. Hayo yapo, yatakuwepo na yataendelea kuwepo.
Binti anayetuangalia muda huu amekuona na amejifunza vitu vingi kupitia wewe, anahitaji kujifunza zaidi.
Taja namba yako ya simu, lakini pia mawasiliano yako, namna ya kukupata mitandao ya kijamii, akikutafuta anakupataje?
Mimi kwenye mitandao ya kijamii nina akaunti mbili, ambayo kubwa inaitwa Kichuna Mtoto ya Morogoro, na nina akaunti ya biashara ambayo inaitwa Kichuna Swahili Massage. Lakini nambari yangu ya simu ni 0712 70 67 86.
Wakipiga hiyo namba wamekupata.
Watanipata muda wote.
Kichuna mtoto ya Moro.
VIP wa Dodoma.
Kichuna, mimi nimependa namna unavyojiamini. Najua kuna binti ambaye hajiamini anatizama muda huu, amechukua kujiamini kutoka kwako na amejifunza kitu.
Shukrani.
Nikushukuru kwa wakati wako. Asante kwa kuja kwenye Binti Bora. Asante kwa kuja kwenye TBC2.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante.
Ua letu la leo ni Kichuna. Jamani, huyu dada ni mpambanaji, ni mojawapo wa dada ambao wanaitikisa Dodoma kwa vitu wanavyofanya. Yeye bwana amejikita na kujishughulisha moja kwa moja na masuala ya massage.
Wacha.
Unajua mambo ya massage? Tena anaita Swahili massage.
Naelewa. Swahili massage ile wanafanyia kwa na scrub za Kiswahili au wengine wanaita singo.
Sio mchezo. Ehe, na kila kitu. Yes, anafanya hivyo vitu, lakini ukiachilia hiyo, yeye pia alishakuwa mtangazaji kwenye redio, lakini bwana boyfriend si akamwachisha kazi.
Oh, ona sasa ndo yale yale mambo ambayo tunayaongea.
Yale yale ya binti kutokusapotiwa.
Kijana wa kiume kuwa na mchango kijana wa kiume kuwa na mchango kwa binti. Sasa kijana wa kiume unamfanya mwenzako aache kazi yake au kibarua alichokuwa nacho.
Anasema, oh bwana, ukifanya kazi utafanya nini, sio ni nini, watu watakuwa. Alikuwa ni mtangazaji. Lakini pia hajakata tamaa, ana sehemu yake ya massage. Vile vile yeye anafanya kazi zingine, kuna hoteli, naomba nisihitaje jina, lakini anawasaidia kwenye masuala ya kusimamia management za hapa na pale.
Safi. Wow, safi kabisa.
Kichuna ni binti mdogo lakini ni mpambanaji, na ni kwa sababu ya malezi aliyolelewa. Anasema Khadija Kopa ni mama yake mlezi. Alimlea akamshape kumwambia kwamba mwanamke unatakiwa usiwe legelege.
Mwanamke kupambana, si unamwona hata yeye mwenyewe alivyo.
Kwa hiyo yani yule ni dada ambaye anajua kujipambania na anafanya vitu vikubwa kiukweli. Mimi wale wamwangalia watakuwa wamesikia na wamejifunza kutoka kwake.
Vizuri sana, sisi tunakupongeza Kichuna kwa kazi unayoifanya, kwa kuendelea. Sisi tunasema binti bora komaa mpaka kieleweke.
Mpaka kieleweke.
Unakomaa na kinaeleweka, tunakiona. Sisi tunakupongeza, umekuwa mfano na unakuwa mfano kwa mabinti wengine ambao wanakutazama muda huu. Bila kupoteza wakati tuelekee katika sehemu yetu nyingine, nayo ni chukuchuku. Leo tunazungumzia nini dada lao?
Leo bwana tunazungumzia hakuna mtoto wa kike ambaye hana handbag. Iwe kubwa, iwe ndogo, iwe kama mfuko sio wa kitu gani, yenye rangi tofauti tofauti na kila kitu.
Iwe ndogo kabisa.
Sasa issue ni kwamba kwenye handbag umeweka nini?
Unaweka nini?
Hapo sasa. Hivi tukifungua handbag yako ghafla tunakutana nini na nini?
Hapo sasa au tunafumba macho.
Wewe nakuuliza. Nakuuliza swali, tukifungua handbag yako tunakutana nini?
Wewe mie unaona kwanza lile pochi kubwa lile. Yaani vitu vya muhimu. Wewe niombe hata dawa sasa hivi ninayo. Niombe Panadol nayo. Niombe sijui mafuta ya mkono ninayo. Basi tu tukasikia kwenye chukuchuku anatueleza kwamba handbag kama binti unatakiwa uweke vitu gani?
Hii ni maalum kwa ajili ya kina dada wenzangu, wanawake wenzangu. Hivi ni vitu ambavyo havitakiwi kukosekana kwenye handbag yako, ya? Na kwanza kabisa lakini tafadhali zingatia kwamba handbag yako iwe katika ubora. Ni bora uwe na mikoba miwili ambayo unairudia rudia na ni mizima kuliko kuwa na mikoba 15 ambayo yote hapa kuna ubovu huu, pale kuna ubovu ule. But anyway, twende kwenye mada ya leo. Kitu cha kwanza ambacho hutakiwi kukosa ni hand cream. Ya kwangu utaona kabisa inakaribia kuisha kwa sababu naitumia sana. Utahitaji kuhakikisha mikono yako iko katika hali nzuri wakati wote. Kitu cha pili ni handkerchief. Uwe una kitu cha kujistahi pale ambapo utapiga chafya, utahitaji kupangusa kitu kwenye blouse na kadhalika. Kitu cha tatu, sanitizer. Ni kweli corona imeisha, lakini bado tunapeana mikono na watu, tunashika vitasa, tunaenda msalani, hakuna maji na kadhalika. Kitu cha nne ni kakioo kadogo. Kuna wakati utataka kurudishia lipstick, katakusaidia sana. Japo preferably fanya shughuli hiyo either ukiwa kwenye gari yako, ikiwa unasafiri, ama msalani ikiwa uko sehemu za umma. Kitu cha tano ni lipstick ama lip gloss.
Tumeona na tumeambiwa jamani, kwenye handbag tusikose hand cream, ile cream ya kupaka kwenye mikono, mikono iwe Inukie vizuri lakini iwe milaini. Lakini pia amesema tusikose kakioo kadogo kadogo. Teresa pia amezungumza amesema tusikose sanitizer.
Yeah.
Mi sanitizer baada ya corona kuisha, mi sanitizer nikatupa pembeni.
Yeah. Sanitizer muhimu. Kuna wakati unaweza ukatembelea sehemu ukakuta hamna maji na unataka kula.
Ni kweli.
Sanitizer inakusaidia kwa sababu inaua bakteria zote, mikono yako inakuwa safe kabisa kwa kula chakula chako. Lakini pia mkoba wenyewe unaobebea, ametuambia tuhakikishe kwamba uko mzuri. Bora na mkoba mmoja lakini unaeleweka, sio mkoba una matobo matobo, umechanika chanika, haueleweki.
Lakini mkanda umepauka huko havieleweki. Yani jamani, binti bora habebi mkoba usioeleweka jamani. Tutakuja kukagua huko kwenye nani kabati zenu mnazoweka mikoba.
Kabisa.
Lakini ukiacha alivyovisema huyu dada, mimi naomba niongezee, mtoto wa kike kwenye mkoba lazima usikose kamtandio. Jamani, kuna dharura.
Muhimu, muhimu.
Nyie usiombe ukutane na kitu.
Mipasuo sometimes inazidi. Unaweza ukatembea unapiga hatua mtandio unazidi, mpasuo unazidi.
Tena siku hizi Teresa, siku hizi mabinti mnabeba vimikoba vidogo, vimikoba vyenu vile vya .com.
Ehe, unafanyaje? Labda hiyo unaenda safari ya karibu shogangu, lakini kama safari ya mbali ni muhimu kujisekiwa. Kitaulo chako cha kike umedumbukiza, kanga, sio lazima mtandio uwe mkubwa, mwepesi mwepesi tu, lakini at least ukijifunga kama una dharura unakusaidia.
Ehe. Hata kijikikoi chenye swaga Kuna stara unakuwa unajifanyia.
Ehe. Mafuta yako ya mikono unaweza kwenda kwenye mkoa wa baridi, mafuta ya mdomo hata kama sio ya kuweka rangi kama mimi, hata ambao unapaka tu haipendezi mtoto wa kike unalambalamba mdomo.
Haipendezi. Lakini pia kama unaweza unaweza ukaweka pata pichu yako ya ziada.
Unapaka vimafuta kamdomo kanang'aa vizuri.
Jamani sio vibaya, yani kuna dharura. Unakitupia mle kipichu chako, hata siku ukipata kadharura unajistiri mtoto wa kike.
Ehe.
Watoto wa kike tuna mambo mengi.
Sana.
Usichukulie poa.
Sana.
Mkoba iwe sehemu ya stara yetu.
Kabisa.
Si bwana, tumeongea mambo mengi, tumezungumza vitu vingi. Tunashukuru umekuwa nasi tokea tunaanza mpaka hapa tulipofikia. Tulianzia Jamvini, tukazungumza kuhusiana na mchango wa kijana wa kiume kwenye maendeleo ya binti, na tukasisitiza ni kwa kiasi gani ni muhimu kijana wa kiume kumsaidia binti kuweza kutimiza malengo yake. Hatukuishia hapo, tukaenda kwenye Tujuzane, tukawasikia vijana wana kipi cha kusema, lakini pia tukaenda kwenye ua linalochanua, tukakutana na Kichuna akifanya huduma zake za massage pale, anaitikisa Dodoma, Dodoma haijalala tena, pamechangamka.
Yep.
Lakini vile vile tukamalizia na chukuchuku, tukakueleza vitu gani vya msingi binti unatakiwa uwe navyo kwenye mkoba wako. Mimi ni Sizia Puya, nilikuwa na mrembo hapa.
Teresa Mbulumi BLU pale mstari mrefu Instagram. Sisi hatuna la ziada, tunakuambia binti bora komaa mpaka kieleweke.
Koma mpaka kieleweke.
Binti bora komaa mpaka kieleweke.
Koma mpaka kieleweke.
Mpaka wakati mwingine.
Bye.
Bye.